Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Darsa yetu ya leo twamalizia baadhi ya nukta zenye kufungamana na hadithi ya mwisho tuliyoisoma, alhadithu at-tasi' iliyopokewa na Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na al-Imam Abu Daud na At-Tirmidhi na Ibn Majah na Ahmad, kama alivyoeleza alivyoifafanua na kuielezea al-Allama al-Muhaddith Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala. Tulielezea hadithi kama hii na pamoja na riwaya ambazo zingine zilizopokewa na aimmatul hadith juu ya jambo la ta'jilul fitri, kufanya haraka kufungua saum, ambao tulisema ya kwamba jambo hili ni miongoni mwa adabu as-siyam, adabu za saum, pamoja na as-suhur, kula daku. Ndani ya hadithi hii, wakati tulipoieleza katika darsa iliyopita, neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema la yazalu nnasu bikhairin, watu hawatoacha kuwa katika kheri, umma wangu hautoacha kuwa ni wenye kuwa katika kheri, ma ajjalu lfitra, maadamu watakuwa wao ni wenye kufanya haraka kufungua saum, ni wenye kufanya haraka kufungua saum, wasicheleweshe jambo la kufungua saum wakati ambapo jua linapozama. Na katika riwaya nyingine ambao aliipokea Ibn Khuzaimah, la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantadhir bifitriha an-nujum, ummati wangu hautoacha kuwa katika kufuata mwenendo wangu maadamu watakuwa hawangojei wakakaa mpaka nyota zikaanza kutokeza na giza likatanda kwa ajili ya kufuturu na kwa ajili ya kufungua saumu. Kwa hivyo mwenendo na mafundisho ya Mtume kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Fawaidul Hadith ya kwamba anna alkhaira kulla alkhairi fi at-taqayyud bilhudud ash-shar'iyya, ya kwamba anna alkhaira kulla alkhair, khairi zote zinapatikana fi at-taqayyud, katika kujifungamanisha bilhudud ash-shar'iyya, na mipaka ya kisheria.
Kheri watazipata Waislamu wendapo watajifungamanisha na ile mipaka Allah aliyowekea ya kisheria pasi na kuyavuka, hapo watapata kheri. Mojawapo ni kufanya haraka kufungua saum. Faida ya pili, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, targhibu saim, kuhimizwa kwa mfungaji, fi ta'jili bil iftari, kufanya haraka kufungua saum, baada ghurubi shamsi mubashara, baada ya jua kutwa moja kwa moja, mubashara, pale jua likitwa tu, hakuna chengine ambacho cha kufanywa isipokuwa yule ambaye alofunga afanye haraka kufungua. Na ndiyo katika hadith masahaba wa Mtume wasema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana saiman amara rajulan faawfa ala shay'in fa idha ghabat ash-shamsu aftara. Yani mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapofunga amara rajulan, ikifika jioni humwamrisha mtu, faaufa ala shay'in, akapanda juu ya kitu, idha ghabat ash-shams, akimwambia kwamba jua lishazama, aftara, hufungua. Hivi ndivyo alivyokuwa akifungua Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu yake. Na lau kama ingekuwa yuwafungua kwa kusukumwambia kwa muadhini wa Bilal au kwa kuadhiniwa muadhini, basi ingekuja katika hadithi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika saum na wakati wa jua kuzama ushafika, humwambia sahaba angalie jua, likishazama jua, akiambiwa ghabati shamsu aftara. Naam. Faida ya tatu, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam, anna ta'jil al-fitri, ya kwamba kule kufanya haraka kufungua, sababun liistimrari nnasi fil khair, sababun ni sababu listimrari nnasi fil khair, watu kuendelea kuwa katika khairi. Yani watu wataendelea kuwa katika khairi, yani endapo watakuwa ni wenye kufanya haraka kufungua saumu. Anna ta'jil al-fitr iftar, ile kufanya haraka kufuturu, sababu ni sababu listimrari nnasi fil khair, kuendelea watu kuwa katika khairi. Kwa hivyo kwamba watu ikiwa watakuwa katika kheri, wawe watakuwa ni wenye kufanya haraka kufungua saum. Naam, anna ta'khira al-iftar, ya kwamba kule kuchelewesha kufungua, sababun ni miongoni mwa sababu linas'i lkhairi, kuondokewa kwa kheri na kunyang'anywa kwa kheri, minan nasi, kwa watu. Kule kuchelewa kufungua saum ni sababu ya Allah kuziondoa kheri zake kwa watu. Kwa hivyo lenye kufanya kwamba kheri za Allah ziwapate watu, zitupate sisi, tajilu lfitri ni kufanya haraka kufungua, listimra sababun ni sababu listimrari nnas, ya kuendelea watu fil khairi, katika kheri. Faida ya tano, asema Sheikh Ibn Uthaymin, mahabbatu llahi taala lilyusri ala ibadihi lianna ta'jila aliftari min alyusri alayhim. Faida ya tano ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin, mahabbatu llahi, mapenzi ya Allah, mahabbatu llahi taala, mapenzi ya Allah lilyusri ala ibadihi, ya kuwafanyia wepesi waja wake. Lianna ta'jila aliftar, kwa sababu kule kufanya haraka kufungua, min alyusri alaihim, ni miongoni mwa kuwafanyia wepesi, na Allah apenda kuwafanyia wepesi waja wake. Na katika kule kufungua saum, jua likizama ni moja katika alama za kufanyia wepesi waja wake. Halafu sasa hapa twaingia katika kitabu cha Mawridul Afham bisharhi Umdat al-Ahkam Cha al-Imam cha Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan akitaja baadhi ya fawaid katika sharhi yake hii alipokuwa yuielezea na kuifafanua hadithi hii, asema Abdullah bin Salih al-Fawzan, ma yustafadu min alhadith, yale ambayo twafaidika nayo katika hadithi hii, istihbabu ta'jilu al-iftar, kupendekezwa kufanya haraka kufungua, walmubadara bihi, na kukimbilia kufanya hilo, hina hululi waktihi, wakati wake unapofika, ni imependekezwa na kusuniwa watu wakimbilie na kufanya haraka. Wakati wake ni upi? Wa huwa ghurubu shams, nao ni kule kutwa kwa jua. Wa hadha huwa hadyu nabii sallallahu alayhi wasallam, na huu ndio mwongozo wa Mtume. Fayajibu ittiba'u hadihi, ni wajib kufuata mwongozo wake, watamassuk bisunnatihi, na kushikamana na sunna zake. Akaendelea kusema wa fi ta'jili al-iftar, na katika kule kufanya haraka kufungua, taisirun ala nnas, ni kuwafanyia wepesi watu, wa rifqun bisaim, na kumfanyia huruma yule mfungaji, wa bu'dun, na kujieka mbali, an sifati tanattu'i wal ghuluwi fi ddin, na sifa ya ghulu ya kupita mipaka ndani ya dini, na kupita mipaka ndani ya dini. Halafu akasema waqad imtathala hadha al-adab khairul qurun, hakika adabu hii waliitekeleza ya kufungua somo mapema, waliitekeleza watu ambao walikuwa katika karne bora, sahabatu rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri hii waliitekeleza, adabu hii waliitekeleza, kama alivyopokea Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari akasema, wa aftara Abu Sa'id hina ghaba qursu shams, na hakika alifuturu na kufungua saum Abu Sa'id wakati lilipozama na kupotea ule mviringo wa jua. Na vile vile akapokea Al-Allama Al-Imam Al-Hafidh Abdul Razzaq katika musannif yake, na Ibn Hajar katika Fathul Bari akasema Al-Hafidh isnaduhu sahih, asema waqala Amr ibn Maimun Al-Audi rahimahullah, asema Amr ibn Maimun Al-Audi, kana ashabu Muhammadin asra'a an-nas iftara wa abta'uhum suhura, ya kwamba walikuwa masahaba wa Mtume yani ni wenye kufanya haraka kufungua saum na kuchelewesha kula daku. Fa'ala almuslim, ni juu ya Muislamu an yahrisa, afanye bidii na juhudi, ala tatbiqi hadhihi sunna, ya kuitekeleza sunna hii. Nao ni ipi? Ta'jilu liftar, ya kufanya haraka kufuturu pale ambapo yani atakapo yani ona ya kwamba mviringo wa jua ushazama, basi moja kwa moja awe yeye atakimbilia kufuturu. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa mwenendo wa masahaba radhiyallahu anhum. Kwa hivyo na vile vile asema mwenye sharhi ya Zubdatul Afham na yani bisharh bifawaid Umdat al-Ahkam, yasema ya kwamba katika fiqhu al-hadith alhathu ala ta'jil al-fitri, hapa kwahimizwa watu wafanye haraka kufungua, wa adam taakhirihi, na kutochelewesha, na kutofanya nini, kutochelewesha. Alafu akasema anna al-afdala, lililo bora, taqdimu al-fitri ala as-sala, watu watanguliza kufungua yani kabla ya sala. Wadhalika bilfitri ala rutabatin, nao ni kufungua saum kwa tende za rutab zile zinazoanza kuiva. Fa in lam yajid, ikiwa hana, fatamarat, ale tende za kawaida. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata, yajra'u jur'ata ma'in, anywe tama la maji. Hii ndio hali ambayo iliyokuwa. Kwa hivyo ya kwamba jambo ambalo ni bora ya kwamba watu wafanye haraka kula, yani kufungua saum na wacheleweshe Kula daku. Halafu hapa akaeka fawaidu zawaid, faida za ziada, akinukulu maneno ya Alhafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, aseme ya kwamba min albidai lmunkara ma hadatha fi hadha zaman min iqa'i athani qabla alfajri binahwi thuluthi saa fi Ramadhan. Asema miongoni mwa bid'a mbaya ni yaliyozuka zama hizi, zama za yani za Alhafidh Ibn Hajar, ya kwamba kuweka muadhini wa pili kabla ya fajiri kwa takriban thuluthi ya saa, na itfau lmasabih, na kuzima taa allati ambazo juilat alama litahrimi lakli washurbi ala man yuridu sawm. Walikuwa katika zama zao, yani wakitaka kuonyesha wakati unkwisha, wanazima taa kuonyesha kwamba ni haramu, na vile vile wanawakataza watu kula takriban thuluthu saa, yani muda wa kutosha kabla ya alfajru sadiq kuingia. Na hili ni jambo ambalo ni makosa ya kwamba alfajru sadiq au saumu yaanza alfajru sadiq na saumu yamalizika ghurubu shams, kwa maana ya maneno aliyosema Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Alhadithu alashir, قال المصنف رحمه الله عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا فقد أفطر الصائم. حديث أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي كما قال العلامة أحمد شاكر. موضوع حديثه: متى يفطر الصائم، wakati gani anafungua mfungaji. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Umar radhi za Allah ziwe juu yake, asema qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapotokeza usiku kutoka upande huu wa mashariki. Idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapotokeza usiku kutoka upande huu wa magharibi, yani utakapokabili usiku kutoka upande wa mashariki. Idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapokabili usiku au utakapotokeza usiku kutoka upande huu wa mashariki, si ya magharibi, afwan, ukakabili usiku kutoka upande wa mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana kutoka upande huu wa magharibi. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaenda upande wa magharibi, na mchana ukaenda upande wa magharibi. Wa gharabat ash-shamsu, na jua likatwa. Faqad aftara as-saim, basi atakuwa alifungua shafturu. Hapa ikhwa al-a'izza, ndani ya Umdatul Ahkam nuskha hii ambayo tusoma, tamko la faqad aftara as-saim ambao ni alama ya tatu na ndiyo asli, haikuweko, pamoja na kwamba yani manake tamko hili liko ndani ya Bukhari na Muslim vile vile. Lafdhi ya Bukhari imekuja idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu. Hapa katika Umdatul Ahkam haikutaja tamko la wa gharabat ash-shams ambao ni alama ya tatu. Alama ya kwanza, utakapokabili usiku kutoka upande wa mashariki na mchana ukenda upande wa magharibi, ndio alama ya pili. Na alama ya tatu, jua likazama. Lakini katika nuskha hii haikutajwa jua kuzama, labda manake ni sakat katika baadhi ya nini ya kopi. Lakini almuhim, alama ya tatu hapa, faqad aftara wa gharabat ash-shams, jua likazama. Kwa hivyo hapa irekebishwe, iandikwe katika vitabu vyetu wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama. Faqad aftara as-saim, Atakuwa alofunga ashafungua. Naam. Kwa hivyo alama za kufungua saumu ni ngapi? Ni tatu. Idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapotokeza usiku kutoka upande huu wa mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaenda, yani huu upande huu wa magharibi, na mchana kutoka upande huu wa magharibi. Wa ghalabat ash-shamsu, na jua likazama. Faqad aftara as-saim, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, ay halla lahu al-fitru, atakuwa ashahalalishiwa kula, au aftara hukman, au kihukmu atakuwa ashafungua. Wantaha waqtu siyamihi, na vile vile kumalizika wakati ya funga yake. Naam, asema Sheikh Hussein al-Awaisha katika kitabu chake Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Muyassara, na mimi yani ya kwamba nawahimiza talabatul ilm wapitie kitabu hichi kwa sababu kitabu kizuri sana, ni mujallad 7, ameeleza masala ya kifiqhi kwa adilla, walillahi alhamd. Naam, asema katika safha ya 288 katika juzuu ya 3, mata yuftiru saim, wakati gani yani ya kwamba anafungua mfungaji. Akaleta hii ya hadithi ya kwanza, halafu vile vile akaileta hadithi ya pili ambao ni hadithi aliyepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abi Aufa, na tushaisoma katika miaka iliyopita, lakini tuiregulia min babi al-istifada wa dhikra. Abdullah ibn Abi Aufa sema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, hali ya kuwa amefunga. Falamma ghabat ash-shams, jua lilipozama, qala li ba'd alqaum, aliwaambia baadhi ya watu. Katika riwaya alimwambia Bilal, riwaya nyingine, ya fulan qum fajdah lana, ewe fulan simama, fajdah lana, utusunzie na kutukorogea uji. Faqal, akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, lau amsaita, si ungojee pengi jua mpaka lizame kuingia jioni. Naam. Faqal, mtume akamwambia, inzil, shuka, fajdah lana, tusunzie uji. Qala, akasema, na ndio akasema baadhi ya riwaya alikuwa ni nani? Nani? Ha? Huko Bilal. Ya Rasul Allah, law falau amsait, lau kama maneko ungojea. Qala inzil fajdah lana, shuka utusunzie uji. Qal, akamwambia mara ya tatu, inna alayka naharan, naona bado ni mtana hakuja kutwa, alivyoona yeye. Qala inzil fajdah lana, shuka nakwambia utusunzie uji. Fanazala, akashuka, fajadaha lahum, akawasunzia uji. Fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani ya kwamba akanwa mtume. Thumma qal, kisha mtume akasema, idha raaitum al-laila, mutakapouona usiku, qad aqbala min hahuna, umetokeza kutoka upande huu wa mashariki, faqad aftara as-saimu, atakuwa mwenye kufunga ashafungua. Halafu hapa shekhe akatoa fatwa ya mwisho ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu' al-Fatawa, akasema wajaa fi Majmuu' al-Fatawa, ikaja katika Majmuu' al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wasuila an ghurubi ash-shams, aliulizwa juu ya kutokwa jua, akaulizwa hal yajuzu lis-saimi an yuftira bimujarrad ghurubiha, je, yajuzu kwa mfungaji afungue saum kwa mujarrad jua likishazama, asingojee mwadhini? Faajab, akajibu akasema ya kwamba idha ghaba jami'u alqurs, Utakapopotea jamiu lqurs, ule mviringo wote wa jua, aftara saim, atakuwa mfungaji ashafungua. Wala ibrata, wala hapana mazingatio, bilhumrati shadida, ule wekundu ambao mkali unaobakia, ule wekundu ambao mkali tutakaouona katika hali kama ile, tusiutizame kuzingatia. Kinachozingatiwa idha ghaba jamiu lqurs, utakapopotea ule mviringo wote wa jua, aftara saim, yani atakuwa ashafungua. Akasema wala ibrata, wala hapana cha kuzingatia, bilhumrati shadida albaqiya fi lufuq, ule wekundu ambao mkali utakaobakia pambizoni. Wa idha ghaba jamiu lqurs, ule mviringo wote utakapopotea, dhahara sawad, utadhihiri weusi, min almashriq, kutoka upande wa mashariki, kama qala nabii, kama alivyosema Mtume, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saimu. Kwa hivyo hivi ndivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asharhu al-ijmali, sharh ya ujumla ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, yukhbiru amiru al-mu'minin Umar ibn al-Khattab anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bayyana alamat al-waqt alladhi yuftiru fihi as-sa'im. Atupa habari Amiru al-Mu'minin Umar radhiallahu anhu ya kwamba Mtume amebainisha alama za wakati wa kufungua saum. Wa hiya thalathu alamatin mutalazima, nazo ni alama tatu zenye kufuatana: iqbalu al-layli min al-mashriq wa idbaru an-nahar min al-maghrib wa ghurubi ash-shams, kutokeza yani ule usiku kutoka upande wa mashariki. Hiyo alama ya kwanza. Na yani wa pili, kupa mgongo, yani ya kwamba mchana kutoka upande wa magharibi. La tatu, ghurubu shams, kuta kwa jua. Wa aslu hadhihi alalamat, na asli ya alama hizi ghurubu shams, ni kule kuta kwa jua. Lianna bihi, kwa sababu kwa kule kutwa jua, dukhula llaili, ni kuingia usiku, alladhi ja'alahu Allah, ambao alaufanya Allah ghayatan, ndiyo lengo, liitmami saum, la kukamilisha saum. Lakini tabayunu llaili min almashriq wansirafu nnahari min almaghrib dalilun alayhi, lakini kule kubainika kutokeza kwa usiku kutoka upande wa mashariki na kwenda mtana kutoka ukenda upande wa magharibi, dalilun alayhi, ni dalili ya kutwajua, watabi'un lahu, ni dalili ya kuandama. Hii ndio hali ambayo manake ilivyo. Kwa hivyo hivi kufanya hivi ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema mwenye Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam hafidhahu Allah, asema muallif ya kwamba katika hadithi hii, asema muallif katika hadithi hii ya kwamba moja katika mambo ambayo ya kufanywa na faida ni kuwakhalif Rafidha, ni kuwakhalif Mashia, sababu Mashia wao ni watu ambao wenye kuchelewesha kufungua saumu, hawafungui saumu mpaka jua liwe lifatafanya nini, yani litazama mpaka nyota kutoka. Ndio akasema katika faida ya hadithi hii, yustafadu min alhadith, twafaidika katika hadithi hii bayanu waktu siyam, kubainisha wakati wa kufunga, wa tahdiduhu waraddu ala ahli alkitab, na kuwarudi ahli alkitab, wa ghairihim min alshia, na wengineo katika Shia, alladhina qalu, walosema la yuftir hatta tadhhara an-nujum, watu hawafungui saum hatta tadhhara an-nujum, mpaka nyota zidhihiri. Na tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith tuliisoma nyuma, Aliipokea Alimamu Alhakim na Ibn Khuzaima biisnadin ala sharti lshaykhaini, in kana saiman amara rajulan faawfa ala shay'in faidha qal ghabat lshamsu aftara, ya kwamba alikuwa Mtume anapofunga humwamrisha mtu akapanda juu ya jambo akisema ghabat lshams, jua limekutwa, lishazama, aftara, moja kwa moja anakuwa ni mwenye kufanya nini? Kufungua saumu yake. Haya ndiyo manake yani tuliofundishwa katika hadithi hii. Na akasema mwenye Zubdatul Afham, sherehe ya Umdatul bifawaid Umdatul Ahkam, waqtu saumi, wakti wa kufunga, min tului lfajri sadiq, ni kutoka kwa alfajiri ya kweli, ni kuchomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi qursi shams, mpaka kuzama na kupotea ule mviringo wa jua, mviringo ya jua, yani utakapozama ndiyo pale saumu inaanza. Naam,